Kisukari ni ugonjwa unaotokana na matatizo ya mfumo wa uyeyushaji wa chakula ndani ya mwili. Ukosefu na upungufu wa kemikali inayoitwa insulin husababisha ongezeko la sukari inayojionyesha kwa kiwango kikubwa katika mkojo wa mwathirika. Waathirika wengi wa kisukari ni wale walio na miaka 40 na kuendelea, matajiri, watu wanaopenda anasa na starehe, watu wasiojishughulisha na kazi za kutumia nguvu au mazoezi, wasio na ratiba ama nyakati za chakula, wanaopendelea kula vyakula vilivyotengenezwa kwa kuongezwa sukari. Kongosho ambacho ni moja ya kiungo ndani ya mwili, kazi yake kubwa ni kuzalisha homoni ya insulin inayobadilisha sukari kuwa nguvu, na sukari ya ziada yani wanga inaibadilisha kuwa glycogen kwa ajili ya kuhifadhiwa ndani ya mwili kwa matumizi ya baadaye. Kwa kusema hivyo, watu wenye matatizo ya kongosho wana hatari kubwa ya kupata ugonjwa huu wa kisukari kutokana tu na insulini kutokuzalisha katika kiwango stahiki. Dalili kubwa za watu wenye kisukari ni kama ifuatavyo: kukojoa mara kwa mara, kujisikia mwenye njaa wakati wote, kusikia kiu ya maji mara kwa mara, kupunguza uzito wa mwili, kujisikia kuwasha kwa ngozi, kukojoa kitandani hasa watoto, kuchoka kwa mwili na akili mara kwa mara. Matibabu ya ugonjwa wa kisukari hayalengi katika kuuponyesha ugonjwa, bali kumsaidia mwathirika kuishi katika maisha ya kawaida. Kwa jinsi hiyo, matibabu haya yataendelea katika kipindi chote cha uhai wa mgonjwa. Kumekuwa kuna asilimia chache za waathirika ambao wanatumia tiba lishe kupata kupona ugonjwa huu wa kisukari. Kwa hiyo inategemeana tu na kinga mwili ya mtu binafsi yaweza kumsababisha baada ya kutumia tiba hizi kupata kupona tatizo. Namba 1, majani ya mwembe. Loweka majani machanga ya mwembe ndani ya maji masafi na salama kwa muda wa masaa 12. Kisha kamua maji hayo. Kunywa nusu glasi ya maji yaliyokamuliwa mara tatu kwa siku, yani asubuhi, mchana na jioni. Lakini pia unaweza kukausha majani ya mwembe ndani ya kivuli. Baada ya kukauka vizuri, yasage yawe katika unga laini. Tumia kijiko cha chai katika maji ya nusu glasi mara tatu kwa siku, yaani asubuhi, mchana mpaka jioni. Namba 2, zambarau. Kausha mbegu za zambarau, saga ili kupata unga laini. Tumia gramu 3 ama nusu kijiko cha chai cha unga wa zambarau katika nusu glasi ya maji kila siku, asubuhi kabla ya kula chakula chochote. Tumia tiba hiyo. Lakini pia unaweza kukausha gamba la ndani la mzambarau kama ifuatavyo. Unguza gamba lililokauka kupata majivu meupe. Twanga au saga majivu haya alafu chuja ili kupata majivu laini. Tumia kijiko kimoja cha meza ndani ya maji nusu glasi wakati wa asubuhi kabla ya kula chakula chochote, na vijiko viwili vya meza wakati wa mchana na jioni, saa moja kabla ya kula, yani kila mlo. Namba 3, mazoezi na mboga za majani. Pamoja na tiba zote zilizoorodheshwa hapo mwanzo, mazoezi ya viungo kama kutembea mwendo mrefu, kukimbia, kuogelea, kupiga push-ups na kadhalika ni muhimu pia. Pendelea kula mboga za majani vikiwemo vitunguu saumu, vitunguu maji, matango, radish, maharagwe ambayo hayajakomaa na maganda yake pia. Hii itakusaidia kurejesha kiwango kiema cha insulin itakayosababisha kubalansi sukari katika mwili wako. Kumbuka, zipo tiba lishe nyingi ambazo zinaweza kukusaidia kukukinga na maradhi mbalimbali ikiwemo kisukari chenyewe. Hakikisha unatumia chakula kama dawa yako, vinginevyo utatumia madawa kama chakula chako. Sambaza video hii kwa watu wapendao. Hakikisha una subscribe katika chaneli yetu ili endelee kupata mambo kem kem. Kwa kusema hivyo, sina mengi na tukutane katika videos nyingine. Bye.